Yes, uhali gani mtazamaji wa Ayoma TV, karibu tena kwenye kurasa za kupendwa za Ayoma Media na Ayoma TV ndani ya YouTube na Instagram. Yes, na leo tukiwa kwenye viwanja viunga vya hospitali ya Ocean Road ambapo timu ya wananchi mabingwa wa kihistoria Young Africans leo hii wamefika hospitalini hapa kama walivyozungumza jana kupitia mkutano waliofanya na waandishi wa habari na yote ni katika kuenzi kile ambacho kilifanywa na hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye leo hii anatimiza mwaka mmoja tangu kufariki kwake, tangu atutoke duniani. Naam, na hii ni Machi 17 ambapo tunaenzi kile kitukufu kilichofanywa na hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na leo hii timu ya wananchi Young Africans wakaona kwa kuenzi yale yote yaliyofanywa na hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, basi waje kutoa shukrani zao, waje kurejesha kwa jamii kile ambacho wamejaaliwa, ikiwa kama ni timu ya wananchi. Na hii ndiyo maana halisi, ndiyo tafsiri halisi ya timu ya wananchi, ipo kwa ajili ya wananchi. Na hapo mbele yetu kuna Senzo Mazingiza ikiwamo na wakili msomi wa Young Africans Hafizi Saleh, kocha Profesa Nabi Nasreddine akiwa na msaidizi wake Cedric Kaze pamoja na wachezaji au wachezaji waliojitokeza siku ya leo. Yuko Crispin Ngushi, striker matata kabisa huyu, Dickson Ambundo na mara kadhalika, wakiambatana na Engineer Hersi, yes, pamoja na viongozi tofauti tofauti wanaounda timu ya wananchi kwa maana ya Young Africans. Hiki wanachokifanya Young Africans siku hii ya leo ni mwendelezo wa ile kampeni yao, wa ule utaratibu wao ambao huwa wamekuwa wakifanya kila wanapoenda kucheza mechi za nje ya mkoa wa Dar es Salaam, ambapo Young Africans wamekuwa na kawaida ya kutoa misaada, kutembelea vituo mbalimbali, mahospitali, vituo vya watoto yatima na kuwaona watu wenye mahitaji maalum. Ikiwa hivi karibuni walicheza mechi ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Somalia, mchezo ulioisha kwa sare ya 1-1, lakini muhimu ikiwa ni kile ambacho walikianikiza kwenye mchezo husika kwamba wanakuja kufanya kampeni, kufanya fundraising kwa ajili ya Ali Kimara Foundation, ambapo kwa takwimu ambazo zimeainishwa wazi wakati Bwana Haji Sunday Manara akiongea na wananchi kwamba Yanga walikusanya takribani pesa taslimu zisizopungua milioni 40, hivyo ikiwa ni alama kubwa kabisa, wakiliweka tabasamu kwa kijana Ali jana anayesumbuliwa na maradhi yasiyo ya kawaida. Hivyo wanaendelea kuanikiza kile ambacho wamekuwa kikifanya, na huu ndio utaratibu wa timu ya wananchi, utaratibu wa timu kipenzi cha Watanzania walio ndani na nje ya mipaka Tanzania. Yes, na kwa kulitambua hilo Young Africans wanaendeleza kurejesha kwa jamii kwenye vituo mbalimbali, kwa kutembelea vituo, hospitali na sehemu mbalimbali ambazo zimekuwa zikionyesha uhitaji maalum.
Yote kwa yote, endelea kusalia kwenye kurasa zetu za Ayoma TV na Ayoma Media kuendelea kupata kila kinachojiri, matukio ya kimichezo, matukio ya kijamii, matukio yanayozihusu timu mbalimbali duniani, ikiwamo mahususi kabisa timu kubwa za mapacha hawa wa Kariakoo, Simba pamoja na Yanga. Yote kwa yote ni katika kuanikiza kile ambacho wamekuwa kikifanya bora mara zote. Yes, uko nami Bombo Nixon, nyuma ya kamera akiwamo Bruno Deogratias. Endelea kusalia kwenye kurasa zetu kuendelea kupata kila kinachojiri mara hapa. Yes.
Hivi.
Hata na ile pale.
Hapo muhimu sana kijana. Mpiga basi au utoke na sisi kule. Yenyewe mngenirahisishia kazi. Mngerudi nyuma niweza kuwapanga wale, nikapata hata bango peke yake. Yaani utanirahisishia kazi. Unasikia kangu? Hapo najua napata bado vitu nusu. Yaani ukiruhusu pata picha ya kwanza, niwaambie wale watoke wote upate bango peke yake na zawadi hizo. Sawa? Haya. Ngoja kwanza wamalizie kupanga upate hiyo picha. Unaniambia mimi?
Alafu ina maana washikaji wa bango wamechoka. Ah, wametafuta ngazi ile mpaka wamepachika.
Wakiweka tena kwenye bango tena tunaanza kushuka ambayo nitakuwa naingiza sauti, yaani zile za mwanzo tunatumia kama clips, alafu hapa akiweka arrangement ambazo zimesimama nitaingizia sauti.
Nianze kushuka. Hii ina dakika nyingi, kwa nini isitembee peke yake? Hii nimewekea na dakika nyingi kishenzi, kwa nini isitembee peke yake?
Yaani hiyo lazima iende, lakini kuna ile ambayo nitakuwa nazungumza na yenyewe, sababu nilikuwa nasubiria hapo wakae wote weka video ambayo ina delay.